Ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii, karibu tena katika kupeana elimu, na leo tutaangalia zao la kitunguu maji linalojulikana kama Allium cepa Kilatini. Hili ni zao muhimu sana kwa viungo vya mboga, chakula na pia hutumika kama dawa. Zao hili linalimwa sana mikoa ya Arusha, Manyara, Iringa, Mbeya, Tanga, Morogoro, Singida na Kilimanjaro kwa hapa kwetu Tanzania. Uzalishaji: mbegu humwagwa kwenye kitalu kabla ya kupandikizwa. Baadaye hupandikizwa na kuhudumiwa vizuri, vikikomaa huvunwa. Ubora hutegemea na hali ya hewa, aina ya mbegu, kilimo bora, huduma nzuri, uangalifu wakati wa kuvuna na uhifadhi. Hivi ndo vitu vinavyofanya kitunguu kiwe bora. Hali ya hewa na maji. Vitunguu hustawi vizuri katika hali ya ukavu kwa kutumia umwagiliaji, kwa sababu vitunguu haviendani na mvua, kwa kuwa kukiwa na mvua kuna magonjwa mengi, na pia maji ya mvua huozesha bomba za vitunguu. Hivyo vitunguu hupenda wakati wa kiangazi, ndio vizuri kuvilima. Aina za mbegu za vitunguu, kuna Mang'ola Red, kuna Red Creole, kuna Bombay Red. Hizi ni mbegu bora, hutoa kilo 4,000 hadi kilo 6,000 kwa eka, yani tani 4 hadi tani 6. Maana yake tani 4 itakuwa ni gunia 40 mpaka gunia 60. Aina za vitunguu nyingine ni Tropical Red, Hybrid, kuna Singida Local na Pretoria Grand. Hizi zote ni aina za vitunguu ambazo unaweza ukalima. Sifa ya mbegu bora ni ipi? Uotaji mzuri. Utakavyoenda kununua mbegu, hakikisha unaona mbegu kwenye pakti imeandikwa chanzo cha mbegu, tarehe ya uzalishaji, tarehe ya kuisha muda, na uhakikishe imefungwa vizuri. Usipande mbegu yenye umri zaidi ya mwaka mmoja, itakusumbua kwenye kuota. Na kampuni zinazouza mbegu bora kwa hapa kwetu kuna Kibo Seed, kuna East Africa Seed, kuna Alpha Seed na kadhalika. Zipo kampuni nyingi. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwenye makala nyingine, ni lazima uangalie kampuni inayokuuzia mbegu, ni muhimu sana, expire date, vitu vingine. Jinsi ya kuandaa kitalu. Kitalu kiwe na kivuli, kiwe na chanzo cha maji. Tengeneza tuta kubwa la mita 1 kwa mita 2, yani iwe na urefu upana wa mita 1 na urefu wa mita 2. Mbegu kilo 2 kwa ekari moja inatosha. Kwa mbegu kilo 2 utamwaga, utaangalia matuta yatakuwa mangapi kulingana na upana utakaoacha kutoka mstari hadi mstari wa mbegu kwenye kitalu. Weka samadi debe moja kwenye tuta au kani 200 gramu. Kwa hiyo kwenye tuta lako hilo la mita 1 kwa mita 2 utamwaga samadi ndoo moja, au kama hamna samadi tafuta kani gramu 200 utamwaga, utaivuruga na udongo. Sia mbegu kwenye mistari kwa nafasi ya sentimita 1 kwa sentimita 20. Weka mstari hadi mstari uwe na upana wa sentimita 20 kutoka mstari hadi mstari kwa kitalu, na sentimita 1 kutoka uliko shina moja mbegu moja hadi mbegu nyingine. Tawanya mbegu ili miche isisongamane. Sawa, miche haitakiwi kusongamana. Funika mbegu vizuri na nyasi kavu juu, kisha mwagia maji kila siku, uhakikishe mbegu inaota. Baada ya hapo utaondoa nyasi. Mbegu ikishaota kati ya siku 7 hadi siku 10 mbegu itakuwa imeshaota. Utaendelea kumwagia maji kwa kutumia water can mpaka wiki 5 ndio itakuwa tayari kwenda kupandikiza shambani. Matatizo ya miche kitaluni. Miche kitaluni ina matatizo. Kuna kuoza mbegu, kunyauka miche kutokana na ukungu. Hapa ukiona kuna hizo dalili utatumia Dithane M45 kudhibiti huo ukungu. Usimwage maji wakati wa jua kali, hii pia inasababisha matatizo hapo sasa miche inavyokuwa kwenye kitalu. Wadudu, kuna chawa wekundu na sota. Tumia dawa inaitwa Selecron au Dursban. Hii ni kwa ajili ya kuua wadudu, na hiyo wanasumbua sana zinavyokuwa kwenye kitalu. Kutayarisha shamba, eneo liwe safi, lisafishwe, lilimwe vizuri na lisiwe limelimwa vitunguu kwa miaka 2 au 3 iliyopita. Kwa hiyo sio mwaka huu umelima vitunguu na mwakani unalima vitunguu hapo hapo, hilo ni tatizo, kwa sababu wadudu wa magonjwa watakuwa wengine bado wako kwenye ardhi na hautovuna vizuri. Weka matuta 1 kwa 3, yani mita 1 kwa mita 3, au tumia majaruba yenye ukubwa wa mita 2 kwa mita Majaruba yanashauriwa zaidi kwa sababu yanasababisha urahisi wa kumwagilia maji, kwa kuwa vitunguu vinahitaji maji sana ili pale pabichi ili viweze kunenepa. Kupandikiza na mbolea: weka mbolea ya dapu au samadi na changanya na udongo. Dapu mfuko mmoja unatosha kwa ekari. Ukishaweka changanya na udongo, tifua vizuri, mwagia maji. Vinavyokuwa tayari kwa kitalu unakuja kupandikiza. Hakikisha unaweka sentimita 20 mstari hadi mstari na sentimita 8 mche hadi mche utakavyokuwa unapandikiza humo kwenye vijaruba au kwenye matuta yako. Weka mbolea ya kani mfuko mmoja baada ya wiki 2 ili kukuza hivyo vitunguu vyako na kufanya vinenepe. Baada ya hapo utakuwa unaendelea kumwagia maji, utaendelea kumwagia maji na pia utapalilia. Unaweza ukapalilia mara 2 hadi mara 3 kwa kung'oa nyasi au kwa kutumia dawa inaitwa Alacha na Oxfloten kuzuia majani. Unaweza ukapiga hizo dawa. Baada ya kuweka mbolea utaendelea kumwagilia maji, kumwagilia maji mpaka vitunguu vitavyokuwa tayari. Vitakuwa tayari ndani ya siku 90 hadi siku 120 vitunguu vinakuwa tayari kabisa. Siku 90 baada ya kuwa vimepandikizwa. Utagundua vitunguu vipo tayari baada ya kuona majani yanakauka yale mabomba. Lakini sio mara zote mabomba yanavyokauka ni kwa sababu viko tayari. Wakati mwingine mwenyewe utaangalia zimefika siku 90 au hizo 120 au 150, maana kabla ya hapo huo utakuwa ni ugonjwa wa ukungu, na kama ni ukungu utapiga zile dawa nilizokuambia, kwa sababu hata wale wagonjwa na wadudu niliokuambia yanasumbua kwenye kitalu ni hata ukiweka huku magonjwa ni yale yale. Ugonjwa mkubwa wa vitunguu ni ukungu, hivyo hakikisha unapiga dawa za ukungu ili kusababisha vitunguu vyako viwe bora. Baada ya hapo, kwenye uvunaji vinapokuwa tayari sasa, wengi huwa wanatumia tena kumwagia maji ili kulainisha udongo na kisha wanaving'oa. Baada ya kuving'oa, wanavikata yale majani juu na kuweka sehemu ya wazi vikauke vizuri, kwa sababu wanakuwa wameving'oa kwa kutumia maji, vikauke vizuri, ndipo unavijaza kwenye magunia na kwenda kuuza, au wengine wanavihifadhi kwenye maghala. Na wengi huwa wanatumia kuving'oa kwa kumwagia maji ili ardhi ilegee, kuvifanya vitoke vizuri. Nadhani mpaka hapa tutakuwa tumeelewana. Kama una swali unaweza ukauliza.